Bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Power Media? Karibu kwenye mwendelezo wa nondo za AFCON na El Capitano. Na leo hii na kupitisha uyajue mataifa ambayo yalipata nafasi ya kuandaa mashindano ya AFCON na wao wao kuibuka kidedea. Ni mataifa 9 peke yake toka mwaka 1967 mashindano haya yalipoanzishwa na imepata kuibuka kuwa mabingwa. Taifa la kwanza ni taifa la Misri. Farao hao waliandaa mashindano mwaka 1959, 1986 na 2006 wao wakiibuka mabingwa. Taifa la pili ni Ghana mwaka 1963 na mwaka 1978 wao waliandaa na wao waliibuka mabingwa. Lakini taifa la Ethiopia wao waliandaa mwaka 1962 na wao wao wakabeba ndoo. Lakini Sudani mwaka 1970 waliibuka mabingwa kwenye ardhi yao ya nyumbani. Taifa lingine ni Nigeria, wao waliandaa mashindano mwaka 1980 na wao kuibuka mabingwa. Na mwaka huu Tanzania kwa mara ya kwanza ilipata nafasi ya kushiriki mashindano ya AFCON. Taifa lingine lililoandaa na kuwa bingwa ni Algeria, wao walifanya hivyo mwaka 1990. Taifa lingine ni Afrika ya Kusini ya hayati Nelson Mandela, wao waliandaa mashindano ya AFCON mwaka 1996 na wao kuibuka mabingwa. Taifa lingine ni Tunisia, walifanya vitu vyao mwaka 2004 pale walipobeba ubingwa wa AFCON kwenye ardhi yao ya nyumbani. Taifa la tisa na la mwisho ni Ivory Coast mwaka 2023. Mashindano yalifanyika mwaka 2024. Waandaaji walikuwa ni wao, wakipita kama best loser kwenye makundi, na wao ndio wakaibuka kuwa mabingwa wa mashindano husika mbele ya uso uliobeba furaha wa Didier Drogba. Swali, tutegemee taifa la Morocco watafanya kama walivyofanya mataifa mengine? Waandaaji ni wao. Je, mabingwa wataibuka wao? Hilo ni swali. Tuachie muda nafasi utupe majibu. Mimi ni Isike, mwandaaji na msimulizi wako, lakini nipo karibu kabisa na Abu Ramadhani the Heavyweight. Hadi wakati mwingine, lazima gonzi, vita bado ni mbichi.